Halo. Habari za huko? Mbaya. Nani anaumwa? Baba. Tangia lini? Jana. Jana tu hali ndio imekuwa hivyo. Sasa tunafanyeje sasa? Mnampeleka hospitali. Na maana kwamba mchango 50,000. Sasa hapa mbona mimi nimekuwa na 20 tu. Tunaweza mkachukua? Hamna. Mama hadi 50. Sasa mimi nitafanyeje? Ngoja nikapambane. Mbona maisha magumu? Pesa nazo ngumu. Baba naye anauma. Natamani kulia. Nimepata wazo. Nimepata wazo. Hapa nataka niingie mtaani, nianze kufanya kutafuta pesa kutumia namba ya NIDA. Watu si wanahitaji namba ya NIDA. Ngoja nifanye. Ndani kwanza siingie. Ndani siingie. Hapo nguo nimeiacha hapa hivi. Ndani siingie. Lazima pesa ipatikane ya kumtibia baba. Hii sasa nayo inanisumbua wala. Ngoja nivue pesa. Najua watu sana navaa vibaya. Inaonekana kama si. Lazima hapa nifanye mbinu baba apate pesa. Na nili kumbe zilikuwa hapa. Sasa naingia kipa nitafanya kwamba mimi ni mwandishi wa NIDA, natafuta NIDA. Hapa sasa ngoja nione vipi vipi hivi. Ngoja mimi niende, lazima niende. Niseme kila hiki kitu nachokwenda kukifanya kweli ni kitu sahihi au ndo nataka nijiangamize mwenyewe? Nisiwe natafuta pesa ya kuokoa mwingine alafu ndo ninajiangamiza. Ila hapana, lazima nipambane. Mimi mtoto wa kiume, lazima pesa ipatikane, lazima. Lazima. Hodi hapa.
Ukoni kukoni.
Hodi hodi.
Ukoni kabisa.
Habari habari kijana, nakuona upo.
Nzuri kabisa.
Vipi hapa unakaa peke yako au mnakaa na wazazi?
Amina sana wazazi.
Mimi sasa naandika NIDA, wale ambao hawajapata NIDA ndio naandika NIDA. Sasa hapa naona wewe hata kukaribisha wageni hujui, maana hapa ngoja tukae hapa, ila baba yako yuko wapi?
Ah. Karibu ukae. Baba yeye yuko shamba kabisa.
Sasa NIDA atapataje?
Baba yeye NIDA anayo, ila useme tu mimi ndo sina NIDA, ila mimi nataka NIDA.
Sasa ndio maana wanasema upate vigezo na masharti. Vigezo na masharti ili upate NIDA ni kuandika jina lako na mzazi wako, alafu na 5,000 ya 5,000, maana hazijatolewa bure, maana unajua hizi serikali nazo ni hatari.
Haya.
Sasa hapa nataka nikuchukue maelezo chapu chapu. Au nataka uone, unaona hii ni Vodacom.
Ndio.
Zingatia. Mmesema unaitwa nani?
Bahati.
Bahati. Bahati nani?
Yusuf
Yusuf nani?
Kabogoli.
Mama yako anaitwa nani?
Oderiva.
Deriva nani? Sasa hapa wewe ni mkulima, mfanya biashara?
Mkulima.
Ulizaliwa mwaka gani? Ulizaliwa mwaka gani?
Mwaka 2000.
Mwaka 2000. Kumbe wewe ni mkubwa. Yeah. Sasa hapa inatakiwa uweke na kidole. Kidole, weka kidole.
Haya.
Weka kidole. Weka hiki.
Haya.
Mbona hakishiki? Hakishiki? Mama, mama, wewe ni mchafu kiasi hicho.
Sio mchafu.
Chukua maji kwanza ukaoge, maana unajua kompyuta unaweza ukaiharibu hata simu. Unajua kompyuta hata simu yenyewe lazima zinachukua mtu ambaye ni msafi. Hebu fanya chapu naondoka.
Haya.
Hapo kwanza nipe hiyo hela, nipe hela. Nipe hela. Fanya chapu.
Allah! Allah!
Fanya chapu kaoge haraka maana ninawahi.
Allah! I don't want peace.
Ase hata kuoga ni kazi. Hivi huyu mtu paka. Yeah. Yo. Ameenda na hela yangu.
Odi odi hapa.
Hebu mgeni.
Mpo.
Yupo.
Habari za hapa?
Nzuri.
Hamjambo?
Jambo.
Nakuona upo.
Karibu kiti.
Ila hapa pako nyumbani pazuri.
Karibu sana.
Japo kwamba nimekaa hata na nimechoka hata na kukaa.
Tupo mgeni.
Habari lakini za hapa.
Nzuri.
Unajua bwana, mimi ni mratibu wa NIDA, ni wakala wa NIDA.
Mhm. Mhm.
Ila usishangae kuja hapa sina mwenyekiti au balozi.
Mhm.
Maana mwenyekiti kama mwenyekiti nimekuta amepata dharura. Balozi naye nimekuja nikakuta hayupo, lakini mtoto wake ndo amenisainia kwamba niendelee kufanya kazi. Bila kazi hizi bila kusaini huwezi kufanya kitu. Sasa kwa hiyo una namba ya NIDA?
Mhm. Sina.
Namba ya NIDA huna.
Ehe.
Hapa umepata, maana sisi wenyewe tumesomea kwa kazi hizi ili maana taifa lenyewe kama taifa kama jamhuri imeona watu ambayo hawajapata NIDA ni wengi.
Mhm. Mhm.
Sasa hapa kwanza nikwambie, kwanza naomba radhi.
Mhm.
Kuna sio kwamba naomba radhi, ni hela ambayo imepangwa na jamhuri. Kuna 5,000 ili kupata NIDA.
Mhm.
Kama uko tayari leta hiyo hela nianze kukuandikia.
5,000.
Fanya chapu, unaojua tunaenda chapu chapu. Maana cha kwanza tunaenda kwanza na hela. Inatosha 3,000, 4,000, 5,000 inatosha.
Mhm. Mhm.
Sasa hapa kwanza ngoja nione kitambulisho chenyewe unacho.
Kitambulisho ninacho.
Haya, kwanza tuandike majina hapa. Tunaandika majina. Unaitwa nani? Rashidi. Rashidi nani?
Ni Paulo huyo.
Paulo. Paulo nani?
Paulo Mnzori, si ndio?
Mjori tayari.
Aha.
Mama yako anaitwa nani?
Mama yake
Mama yako
Mwajuma huyo.
Mwajuma.
Mhm.
Umeoa?
Bado.
Bado hujaoa.
Bado sijaoa.
Mfanya biashara, mkulima?
Mimi mkulima mwanangu.
Mkulima, vyema. Maana najua wengine tuna japo kama tunafanya hizi kazi lakini kuna wakati inatakiwa tufanye kazi ya ukulima kwanza.
Mhm.
Miaka yako? Maana ulizaliwa mwaka gani?
Yaani mwaka sasa hapo. Sana nikumbuka.
Kwani una miaka mingapi? Tuachane na ulizaliwa mwaka gani, una miaka mingapi unazojua?
Mimi.
16.
16.
Aha.
Leta kitambulisho, kuna namba kwenye kitambulisho inatakiwa nizichukue kwenye kitambulisho ili nijaze. Kwanza hapa weka kwanza kidole. Njoo uweke kidole, simama simama.
Okay.
Chap. Hapa tunaenda chap. Jema tumeshika. Pata kitambulisho chako sasa ndani. Au unacho hapo hapo?
Yaani tambua sasa ndo sina.
Sasa tumesema kiko ndani, pata sasa.
No hela ya kaka ameenda wapi? Eh? Ameenda wapi?
Ngoja niangalie kwanza hela. Angalau nimepatapo kidogo. 10,000 nimepata. 10,000 nikiongeza 20,000 mwaka huu lazima niwakomeshe. Lazima nipate 50,000 za kwenda kumtibia baba. Ngoja kwanza nijitunze vizuri. Ngoja niende hapa, bado nina kazi. Habari mzee?
Sawa salama.
Mzima.
Mzima.
Naona unatoka kutembea au unatoka mjini?
Yaani hapa ndo natoka mjini ndo naelekea nyumbani.
Nyumbani kwako ni wapi?
Nyumbani kwangu bwana ipo sehemu panaitwa kwa Machuki.
Maana ni karibu, naona inaonekana ni karibu hapa. Sasa hapa mimi ni wakala wa NIDA.
Ndio.
Kama huna NIDA, ndio maana unaona nimekuja na makaratasi ya Vodacom haya hapa.
Sawa.
Vodacom naona na mapicha mtu akiwa amefanyaje, napiga simu hapa. Sasa mimi nimekuja kwenye kitongoji hiki, ndio mimi nimeteuliwa kuandika namba ya NIDA. Kama huna namba ya NIDA na kutafutia chapa.
Sawa sawa. Kwa namba ya NIDA kitambulisho kiko nyumbani.
Sasa hapa kwanza namba ya NIDA ni 5,000.
Namba ya NIDA nyumbani. Okay.
5,000. Hiyo ndio kiwango ambacho waliweka serikali. Sasa hapa sawa, ikiko nyumbani, tumesema nyumbani sio mbali.
Karibu.
Wewe ungekifuata kitambulisho ili nianze kukuandikia.
Eti. Ndio ndio.
Sasa unaenda na basketi, sina kushikia hapa hapa, wewe nende utanikuta. Sawa. Wahi.
Hujambo.
Sijambo bwana, sasa mzee, mbona sio kawaida yako kutembea kwa miguu?
Kweli, asante. Mimi hapa bwana nilikuwa na kijana tulikutana naye kwa namba ya NIDA, akadai kwamba sina kitambulisho ndo nikifuatia namba ya NIDA huko, ndo sasa hivi ndo naifuata.
Kwani kijana anasajili namba ya NIDA ameingia kijijini kwetu? Anasajili.
Hapo kijana wa saizi hivi hapa amevaa kofia.
Amevaa kofia. Ana baskeli.
Ana baskeli.
Unajua mzee, ile baskeli kwani anasajili kwa kutembea baskeli?
Hapana, yaani alikuwa kwa mguu yeye.
Kwa hiyo baskeli.
Yaani baadaye sasa ndo akaniambia kwamba nimwachie baskeli ndo nifuate namba ya NIDA nyumbani.
Sasa sikiliza mzee.
Ndio.
Kama yule kijana nimekutana naye ujue wapi?
Ndio.
Mbali kweli. Nimekutana naye mbali.
Mbali.
Unaona? Huenda ujue kwamba kuna wengine unakuta ni wizi.
Sawa.
Unaona? Sasa huyo kijana amekuja katika kijiji chetu, sawa? Kwani alikuwa hana mwenyekiti yoyote?
Hapana, alikuwa peke yake.
Sasa hapo utakuwa umeibiwa mzee wangu.
Sasa hapo sasa utanisaidia.
Sasa twende tuangalie, twende.
Yaani hapo sasa
Inatakiwa tuipeleke kwa mwenyekiti hiyo taarifa.
Kabisa. Yaani nikwambie, hakuna mtu wa kuja kusajili laini au namba za NIDA bila mwenyekiti.
Ndio. Sawa sawa.
Hicho mzee wangu hakiwezekani.
Ndio.
Haiwezekani kabisa.
Ni kweli.
Kwani mzee ulikuwa umemwacha wapi?
Nilikuwa nimemwacha hapa.
Hapa ndio ulikuwa umemwacha hapa. Kwa hiyo baskeli yako imepelekwa. Unajua mimi nimekutana naye wapi?
Ndio.
Nilikuwa kwa Mnyira kama unapasikia, kwa Mnyira, kwa yule mzee Mnyira kule.
Ndio. Yule. Sawa?
Sasa mzee wangu, cha kushauri, haiwezekani mtu akaja akasajili namba za NIDA bila kupitia kwa nani?
Kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti. Hilo haiwezekani.
Ni kweli.
Sasa itabidi tukusanye wananchi.
Eti ni kweli hapo baskeli yangu imepotea kweli.
Haiwezekani. Kwa kweli nikwambie, yaani hamna jinsi hapo.
Sio hiyo inunua juzi juzi kapotea. Si hatari sana.
Sawa, twende.
Sasa unaenda wapi?
Nimeibiwa hela.
Ish. Hata na mimi kuna mtu ameniibia
Hela namba ya NIDA.
Hata sisi tuibiwe hela. Sasa hata na mimi ameniibia hela kipuzi kabisa.
Vijana mbona mna haraka haraka?
Sasa tumeibiwa hela kabisa.
Nimeibiwa hela. Nimeibiwa hela.
Kabisa.
Na nyinyi nani amewaibia? Nani amewaibia hela?
Kuna mtu ambaye sijui alikuwa na
Nani amewaiba?
Na
Anasajili namba?
Ya NIDA.
Sikilizeni sasa. Huyu hapa mzee kwamba wamekutana na anayesajili namba ya NIDA barabarani. Sawa? Akamwambia fate nini kitambulisho. Sawa? Hapa kinachotakiwa hapa, tutatoka hapa tumpate nani? Mwenyekiti. Hakuna mtu wa kutoka nakotoka aje kusajili namba za NIDA bila kuwa na nani? Na mwenyekiti.
na mwenyekiti.
Sasa hilo haliwezekani vijana. Yaani tunaibiwa. Huyu mzee wangu huyu ameibiwa na baskeli, na isitoshe mimi nilikuwa natoka zangu, nimekutana naye huyu mzee kwamba anatoka kuchukua nini?
Kabisa.
Kitambulisho.
Kitambulisho cha NIDA.
Kumbe yule jamaa naye sajili namba za NIDA nimekutana naye njiani akiwa anakimbia.
Njiani akiwa anaenda.
Akiwa anaenda. Unaona? Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaona? Sasa kinachotakiwa tuongozane, twende kwa mwenyekiti.
Sawa.
Hicho ndicho jambo la maana vijana wangu wewe. Hicho ndicho kinachotakiwa. Sasa nyinyi.